Habari zilizotufikia muda huu kutoka Marekani ni kwamba Donald Trump ameshinda kiti cha urais. Hii ni mara baada ya kumshinda makamu wa rais Kamala Harris katika uchaguzi wa urais wa 2024, hatua ambayo inampa muhula wa pili na kubadili rekodi iliyowekwa na Grover Cleveland, rais wa 22 na 24 wa Marekani, ambaye alikuwa rais wa kwanza aliyehudumu kwa vipindi viwili visivyo vya mfululizo. Na hii habari imetolewa na Fox News. Habari inasema Trump alichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2016 kwa kauli mbiu ya Make America Great Again, ikimshinda Hillary Clinton, lakini alishindwa mwaka 2020 na Joe Biden wakati wa janga la COVID-19. Safari hii amerejea madarakani akiwa na ahadi ya Make America Great Once Again. Kampeni ya Donald Trump iliangazia zaidi changamoto za kiuchumi, usalama wa mipaka na mifuko wa bei na mfumuko wa bei, huku akionya juu ya matokeo ya sera za Biden Harris. Trump alikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo jaribio la mauaji mara mbili wakati wa kampeni. Hata hivyo, aliendelea na kampeni kwa nguvu zaidi, akiunga mkono na wafanyabiashara wakubwa na baadhi ya wanasiasa wa zamani wa chama cha Democratic kama Robert F. Kennedy Jr. Kamala Harris aliingia kwenye kinyang'anyiro cha urais baada ya Biden kujiondoa. Kamala Harris alionya juu ya athari za sera za Trump, hasa kuhusu haki za wanawake. Hata hivyo, ujumbe wa mwisho wa kampeni wa Trump ulisema, Harris ameharibu, Trump atafanya marekebisho. Trump amekuwa na changamoto nyingi za kisheria, lakini aliendelea kutumia kesi hizo kama nguvu kwenye kampeni yake, akisema kuwa vita vya kisheria vilivyopangwa dhidi yake vilimpa nguvu zaidi kwenye kinyang'anyiro hicho. Kwa hivyo uchaguzi wa 2024 umeleta historia mpya na Trump ameahidi kuendelea na ajenda zake mara baada ya kuapishwa kwa muhula wa pili. Huyu ndo Donald Trump ambaye wengi walikuwa hawampi chapio sana kwamba anaweza akashinda huu uchaguzi kutokana na historia yake hata alivyokuwa rais msimu wa 2020 au 2016 mpaka 2020. This time around ameshinda tena kiti hicho cha urais katikati ya watu ambao walikuwa hawampi hayo matumaini na kumpita Kamala Harris. So sasa hivi atakuwa ni rais tena wa Marekani kwa mara nyingine tena, huku akiwa ni rais wa pili ambaye anaiongoza Marekani kwa vipindi viwili ambavyo sio vya mfululizo. Hii imekuwa mara baada ya Grover Cleveland ambaye yeye alikuwa ni rais wa Marekani kipindi cha 2020, rais wa 22, yes, rais wa 22, lakini baadaye pia akaja kuwa rais wa 24. So hivyo ni vipindi viwili tofauti ambavyo waliongoza Marekani. So Trump naye amekuja hapo kuja kuwa rais wa Marekani ambaye ataiongoza Marekani kutoka hii 2024 mpaka 2030 huko. So hizo ndo habari ambazo zimetufikia muda huu kwenye chumba chetu cha habari.